Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliteua timu maalum ya kufanya upembuzi yakinifu ya watu 14 juu ya janga la COVID-19, ambapo timu hiyo imewasilisha ripoti yake kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ndani yake kuna mapendekezo kadhaa yaliyotolewa ikiwa ni pamoja na utoaji wa chanjo zilizopendekezwa za WHO nchini kwa chanjo ya hiari na pia kuweka hadharani data zote zinazopatikana juu ya hali ya COVID-19 wakati nchi hiyo ikijiandaa kwa wimbi la tatu linalowezekana kuwa na mawimbi mawili yenye nguvu sana ya virusi hatari. Awali nimezungumza na Dr. Sajad Fazel ambaye ni mtaalamu wa dawa na tiba pamoja na afya ya jamii anayeshughulika na utafiti wa COVID-19 katika chuo kikuu cha Calgary nchini Canada. Nimetaka kufahamu mikakati iliyofanikiwa ya kupambana na virusi na maambukizi ya korona duniani.
Huku sisi tunayo mikakati mingi. Ya kwanza ni kwamba tunaambia watu wote sasa, mpaka watu waliokuwa zaidi ya umri ya 18 wote wapewe chanjo dhidi ya ugonjwa wa corona, na hizi chanjo zimeonekana kuwa ni salama, pamoja zinaweza kupunguza mtu asife na asipate zile complications, tunasema madhara mabaya kama wameambukizwa na ugonjwa wa corona.
Naam, kazi kubwa ikoje sasa kwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza mapendekezo yaliyotolewa na shirika la afya, lakini vile vile sasa na ile timu maalum ambayo imekaa kuchunguza na kuleta mapendekezo mbele yake?
La kwanza ni kuhakikisha tunahamasisha Watanzania pamoja na kuelimisha Watanzania kwa kutumia mbinu tofauti tofauti, social media, TV, redio, juu ya ugonjwa wa corona na vipi wanaweza kujilinda dhidi ya ugonjwa hii. Tunajua kwamba ni shida kusema oh, msitoke nje, msiende kufanya kazi. Ni ngumu, hasa kama mtu anayekuwa anaye mapato madogo sana. Lakini kwa mtu kama yule unaweza kumwelimisha, nenda kazini, vaa barakoa, nenda kazini, osha mikono yako na sabuni na maji. Ya pili ni serikali ifanye kila inayovyoweza kununua au kupata msaada hizi chanjo kutoka WHO.
Naam, unahisi wapi katika mapambano dhidi ya virusi vya korona kumekuwa na upungufu?
Ukiangalia mara nyingi ni siasa, ni wanasiasa kutoangalia sayansi inasemaje. Na mimi sizungumzii tu nchi za Kiafrika, India pia wanasiasa wamefanya makosa kwa kutofuata zile mikakati zinazoweza kufanya jamii ijikinge dhidi ya corona. Huku pia Canada kuna wakati wanasiasa walichelewa kutoa chanjo. Marekani walifanya vizuri kwenye kutoa chanjo haraka, huku Canada tumechelewa. Lakini wakati wa Donald Trump Marekani pia walifanya makosa kutofanya watu wasijumuike, walikuwa wameachia watu huru sana, na hiyo pia iliwaumiza. So mara nyingi mi naona kama wanasiasa hawaangalii sayansi na hawafati sayansi na utafiti, tunakuwa tuna matatizo mengi. Nchi kama Australia na New Zealand, unaona ugonjwa wa corona imepungua sana, watu wanaishi kama kawaida sasa, kwa sababu wanasiasa kule wamefuata sayansi, wameshikamana pamoja, wamekaa na mikakati yao, wamesema twende tulinde watu wetu.
Naam, huyo ni Dr. Fazal kama nilivyozungumza naye kuhusiana na suala la korona, na tayari niko naye hapa David Nkya kuelekea viwanjani atupe dondoo asubuhi ya leo.
Oh, yes.
Jimwage.
Asante bibi. Bila shaka hujambo msikilizaji. Leo kutakuwa na michezo miwili ya minne ya ligi kuu soka England, Manchester United dhidi ya Fulham, Southampton wakimemenyana na Leeds, Brighton wakikaribisha Man City, huku Chelsea wakiwa ni wenyeji wa Leicester. Huenda huu ukawa ni msimu wa mwisho kabisa kwa mshambuliaji wa Spurs Harry Kane baada ya kuomba kuondoka klabuni hapo msimu ukimalizika. Kane mwenye magoli 22 msimu huu amekuwa akisisitiza kuhitaji changamoto mpya nje ya Spurs, haswa kushinda vikombe. Tayari vilabu kadhaa vimehusishwa kumnasa mkali huyo mwenye miaka 27 ikiwemo Manchester United, Chelsea, Real Madrid pamoja na PSG. Katika tenis, Regina Nguli ama waweza kumuita gwiji Serena Williams amemchapa vilivyo chipukizi wa mchezo huo Muitaliano, ikiwa ni mchezo wa mtoano kuelekea michuano ya French Open. Mchezaji huyo mwenye miaka 39 amerejea kwa kasi baada ya kupoteza mchezo wake baada ya kupoteza mchezo wake wa mwisho mwezi Februari katika michuano ya Italian Open.
Ameweka heshima yani. Ndio.
Bingwa huyo mara 23 wa Grand Slam alihitaji saa 1 dakika 8 kushinda kwa seti 6-3 6-2 dhidi ya Pigato mwenye umri wa miaka 17. Ni binti mdogo kabisa kumbe.
Naam.
Sasa kwenye tetesi za soka hapa, miongoni mwa taarifa ambazo tunazo ni mlinzi wa Tottenham Hotspur Toby Alderweireld Lengwa na klabu ya Ubelgiji ya Club Brugge, lakini mchezaji huyu wa timu ya taifa ya Ubelgiji hatofanya uamuzi kuhusu hatima yake hadi atakapojua ni nani atakayechukua ukufunzi wa klabu hiyo kutoka kwa kaimu meneja wa Spurs Ryan Mason. Na Barcelona imeanza mazungumzo na kiungo kati wa zamani wa klabu hiyo ambaye kwa sasa anafunza klabu ya Al Sadd ya Qatar, Xavi, kuchukua mahala pa Ronald Koeman kama mkufunzi mpya wa klabu hiyo ya Nou Camp iwapo Koeman ataondoshwa kutokana na matokeo mabaya ya klabu ya Barcelona hivi karibuni. Niondoke, si ndio? Muda umekwenda.
Watakaje? Ubaki?
Katika umri huu Regina, mimi kama mimi kwa kwangu mimi, wewe si mzee tayari.
Ndio. Wako wewe wangu mie? Ndio.
Sikuwahi kudhani kwamba ningewahi kumiliki mali nje ya nchi.
Unamiliki nini babu? Wapi?
Jana mjomba wangu ama anko wangu semaondoka na chaji yangu kwenda Marekani.
Naam, ni David Nkya anaondoka namna hiyo, lakini habari kuu asubuhi ya leo ni pamoja na baada ya siku 8 za mapigano makali kati ya Israel na Palestina, Rais wa Marekani Joe Biden ataka kusitishwa mara moja kwa mapigano hayo. Rais wa Rwanda Paul Kagame ahidi kwamba nchi yake iko tayari kupeleka wanajeshi mashariki mwa Kongo ili kumsaidia kurejesha usalama eneo hilo. Na vilevile tume maalum ya korona nchini Tanzania yatoa mapendekezo kwa serikali ya Tanzania juu ya hali ya ugonjwa huo nchini humo. Lakini punde tutasikiza gumzo asubuhi ya leo ambapo tutaangazia mkutano wa baadhi ya viongozi wa Afrika nchini Ufaransa utajadili juu ya athari za korona barani Afrika. Ni saa 12 na dakika 16 kwa Afrika ya Kati, sawa na saa 1 na dakika 16 Afrika Mashariki. Mtandao wa elimu nchini Tanzania TENMET hii leo unafanya mkutano wa kimataifa unaojumuisha wataalamu wa elimu kutoka mataifa mbalimbali ili kujadili upatikanaji wa elimu bora. Mkutano huo unafanyika mjini Dar es Salaam. Leonard Mubali amefanya mahojiano na mratibu wa mtandao huo na mwenyeji wa mkutano huo Ochola Wayoga. Nini hasa maana ya kile wanachodai elimu bora?
Tunapoongelea elimu iliyo bora ni mkusanyiko wa mambo mengi, ikiwepo walimu ambao ni qualified, walimu wenye viwango vinavyohitajika kufundishia kuanzia pre-primary au ECD. Lakini pia tunaongelea miundombinu iliyo bora. Miundombinu tukimaanisha madarasa, tukimaanisha vitendea kazi vinavyosaidia walimu kufundishia, tukimaanisha madawati, vyoo na vitu vyote ambavyo vinagusa miundombinu, na kila mtoto kulingana na umri wake, jinsia pamoja na mapungufu ya kiulemavu aweze kufiti katika hiyo miundombinu. Lakini lingine ambacho tunakigusa kama mtandao, tunaposema elimu iliyo bora, tunagusa curriculum ambayo inakidhi mahitaji ya taifa ya Tanzania, lakini pia yanakidhi mahitaji ya ulimwengu.
Katika mkutano huu wa kimataifa ambao mmeuandaa kuhusiana na masuala ya elimu, moja ya mada katika mkutano huu ni uwajibikaji wa pamoja. Kwa namna gani hasa?
Wakati wa COVID shule ambapo shule zilifungwa, tuliona mitandao ya simu kwa namna moja au nyingine ilichangia kupartner na wadau wa maendeleo, wadau wa asasi tofauti, ili mtoto aweze kufikiwa kwa njia rahisi, aidha kwa njia ya simu, kwa njia ya redio, kwa njia ya TV, kwa njia ya internet na vitu vingine kama hivyo. Na kumekuwa na hata na watu individuals, hata kwenye taasisi za dini tumeona wakitoa michango aina tofauti tofauti. Tuna wadau wa maendeleo ambazo ni hizi balozi au bilateral agreements, makubaliano na nchi tofauti tofauti ambazo zina balozi hapa nchini Tanzania. Wamekuwa wakichangia elimu hii kwa namna moja au nyingine katika maeneo ambayo wanafikiria ni yanagusa nchi zao pia. Kwa mfano, SIDA imeendelea kuchangia kwa sehemu kubwa upatikanaji wa elimu katika nyanja tofauti, lakini kimsingi imeendelea kuchangia kwa namna nyingine tofauti. Kwa mfano, inasaidia taasisi hizi kama za kielimu kama TENMET